Karibu sana mtu wa Mungu. Mtoto mdogo ni nani katika Biblia ama katika neno la Mungu? Mtoto mdogo ni yule mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye akona roho ya kusamehe, ni mtu ambaye hakumbuki makosa, ana roho ya kusamehe, ni mwepesi wa kusamehe, ni yule hakumbuki makosa ya mwingine. Vile mtoto mdogo ukimpiga, baada ya muda kidogo mtoto mdogo atakuwa amesahau. Na mtoto mdogo hata kiroho pia, mtoto mdogo ni mtu mnyenyekevu. Haijalishi uko na miaka ngapi, haijalishi wewe ni mzee. Unaweza kuwa mzee na bado wewe uwe kama mtoto mdogo. Unaweza kuwa mzee na uwe kama mtoto mdogo. Kwa hivyo moyo ule ambao ni mnyenyekevu, moyo mnyenyekevu, moyo mwepesi wa kusamehe wengine, moyo mwepesi wa kuvumilia, moyo mwepesi wa kutolipiza kisasi. Usiwe mtu wa kulipiza kisasi, usiwe mtu wa kukumbuka makosa ya mwingine. Moyo wa wanafunzi. Unakuwa mwanafunzi. Yule amekubali na yule ameenda. Moyo wa mwanafunzi. Mtu wa kunyenyekea, mtu wa kufanya kile ambacho umeambiwa. Roho nyepesi ya kutii, roho nyepesi ya kutii. Ndio roho kama ni kama mtoto mdogo. Roho nyepesi ya kutii ndio roho ama moyo kama wa mtoto mdogo. Kwa hivyo moyo mwepesi wa kutii, moyo mwepesi wa kufuatilia mapenzi ya Mungu.
Tawala maisha yangu Bwana, la tawala. Naja. Hey, karibu karibu brother. Karibu brother. Amen. Karibu karibu. Asante. Karibu sana.
Mm.
Yeah. Hii habari ya masiku.
Nzuri sana.
Karibu sana.
Kwa hivyo wakati unakuwa mwanafunzi wa kukubali, ufundishwe, kubali Mungu akufundishe, kubali Mungu akuonye, kubali Mungu akushauri, kubali kurudiwa na Mungu, kubali kukemewa na Mungu.
Na ukiwa uko kanisani hapa, mafikiri yako yako nyuma, mafikiri yako yako kwa yale vitu ambazo umeacha utaonja, kwa kuwa.
Kubali kukemewa, kubali kufundishwa na Mungu, kubali kukataa kosa. Kukataa kosa, kubali kushauriwa hata kama umekasirika. Kwa hivyo moyo mnyenyekevu, moyo wa mtoto mdogo ni moyo mnyenyekevu.
Karibu.
Moyo ambao wa mtu ambaye ni mwanafunzi, anakubali chochote kile ataambiwa na mwalimu, anakubali popote atatumwa na mwalimu, anakubali chochote ambacho atashauriwa na mwalimu wake.
Karibu, hata nilikuwa nakunywa chai hapa. Asante. Karibu. Hata tu endelea hapo brother.
Kwa hivyo mtoto mdogo
Chukua brother, chukua moja tuendelee.
ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, hana mambo mengi, ni mtu ambaye ametulia, ametulia, hana mambo mengi. Mambo yake ni machache, mambo yake ni machache. Mtoto mdogo hajui mambo mengi, mtoto mdogo hajui mambo mengi, mambo yake ni machache. Yule anajua mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, kabla umwambie ameshajua, kabla umwambie ameshajua. Huyo sio mtoto mdogo. Mtoto mdogo ni yule anataka ajue. Ukijifanya haujui, utajua sana. Mungu atakufunulia mengi. Mungu hufunulia watoto wadogo. Mungu afunulie wale wanajua. Mungu anafunulia wale wamenyenyekea katika miguu yake.
Wale wamempatia Mungu nafasi, wale wananyenyekea ndio Mungu anawafunulia. Wale ambao wamejifanya wajinga. Ukijifanya mjinga unanyenyekea, unakuwa mpole. Unajifanya mjinga, unakuwa mpole. Sasa wewe unakuwa mtu mwerevu. Mtu mwerevu ni yule amenyenyekea. Mtu mwerevu ni yule anatafuta kujua mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana.